اصطفى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلاهى. Tungali tunaishi katika sehemu ya mwanzo ya sura ya Abasa, katika darsa ya tafsiri ya Qur'ani. Katika sura hii la muhimu sana
La muhimu katika sura
katika sura hii ya Abasa, kwenye sehemu hii ya mwanzoni, la muhimu sana kwa waumini Ahlus Sunna wal Jamaa
sehemu wal jamaa
ni kulielewa jambo zito kabisa lililofanywa na watu wanaotumia jina la Uislamu kuharibu Uislamu wenyewe,
jina la Uislamu,
wanaotumia jina la Uislamu kuiharibu Qur'ani yenyewe, wanaotumia jina la Uislamu kumteremshia daraja mtume wenyewe, na wanaotumia jina la Uislamu kuwatukana na kuwavunjia heshima maswahaba wa mtume vile vile.
Katika sura
Katika sura hii Mashia Abasa watawalla, kama tulivyosema mwanzoni, wamesema ya kwamba aliyekunja kipaji cha uso hapa ni Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu.
hii
Kwa nini wakasema hivyo? Ili kuwafiki katika lile lengo lao ambalo wamelikusudia kumteremshia hadhi huyu, kumtukana yeye, kwa kudhani ya kwamba Waislamu hapa tukiwapa tafsiri hii na ikikubalika ikapokelewa, na sisi tunamtukana na kumsubu huyu, tunaweza kupata lengo letu kwamba huyu ni mtu mbaya sana. Kumbe hawana habari kumpeleka Abu Bakar as-Siddiq pale ni kumpandisha cheo chengine cha utume ambacho yeye hajakifikia cheo hicho. Bali tafsiri zote za Qur'ani, zote kwa maana ya zote, hakuna mufasiri wa Qur'ani isipokuwa wao Mashia aliyethubutu hapo kugeuza Qur'ani akasema Abasa ni Abu Bakar na si mtume. Aliyefinya kipaji cha uso ni mtume mwenyewe, na amekikunja kipaji cha uso kwa sababu ya ubinadamu, kwa kuwa yeye ni binadamu, na lililotendeka pale mbele yake kwa hakika lilikuwa kwa binadamu yoyote ilikuwa ni jambo ambalo si la kawaida, si desturi. Tukasema ya kwamba sababu zote zinataja katika tafsiri ya Qur'ani, sababu nuzuli zote ni kwamba alipokuja Abdullah ibn Umm Maktum, wakati mtume kashughulika sana na kufikisha kalima ya Mwenyezi Mungu kwa wale sanadidu Quraish, Mangwengwe wazito wa Kikuraishi, yeye mtume ilikuwa lengo lake ni kupunguza adhabu kwa waumini. Akiwapata mangwengwe wale, hili jambo la kuteswa Waislamu kwa ajili ya dini yao itakuwa limeondoka. Maana kama tulivyosema katika darsa ya jana kule na leo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuinuliwa kwake na Mwenyezi Mungu kuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, alikuwa anakubalika kuwa ni mtu mwenye heshima yake, mtu mkweli, mtu mwaminifu, ni mtu bora ukilinganisha na watu wengi wanaoishi pale Maka wakati ule. Alama ya kukubalika kwake huku ni kwamba wao Makuraishi walikuwa wanaona hakuna mtu yoyote anayeweza kuhifadhi mali zao isipokuwa yeye. Wakamchagua kuwa ni mwenye kuhifadhi mali zao na wakampa jina la sifa yake badala ya Muhammad, ikawa anaeleweka zaidi As-Sadiq, mkweli, Al-Amin, mwaminifu. Lakini Mwenyezi Mungu alipomuinua sasa kuwa ni mjumbe wa Mungu, watangazie watu wako, watangazie jamaa zako kuhusu jambo hili lililokutuma. Basi Nabii Muhammad alipoanza kutangaza hivyo, kwa hakika hapo alianza kuvunjiwa heshima na akawa hakubaliki tena lolote alisemalo. Na wakati huo mali zao Makureshi anazo yeye, mpaka anaondoka Mtume Maka na kwenda Madina, mali anazo yeye za Makureshi wanaompinga. Kwa wakati kama huu, dunia hivi inavyokwenda, namna alivyojiintroduce Nabii Muhammad pale kutokana na ujumbe aliompa Mola wake, ujumbe wa chombo cha Uislamu, kwa wakati kama huu unaweza ukafananisha na kwamba Nabii Muhammad anataka atambulike kwanza kuwa yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kutambulika huku ni sawa na kudai na mimi niwemo katika registration, usajili maalum wa hii itikadi niliyokuja nayo, nikubalike kama wanavyokubalika Mayahudi. Mayahudi wanakubalika, Waarabu wanawajua Mayahudi ni watu wa dini wakati ule, wana kitabu cha Mungu, lolote walilonalo wanawachia kama walivyo. Wenye kuabudia moto Mafursi wanakubalika kwamba na wao vile vile wana itikadi ya kuabudia moto, kwa hivyo wanaheshimiwa kwa itikadi yao ile. Laitani kama wamedai pale registration, usajili maalum, wanakuwa registered na dini yao ya kuabudia moto, yaani wanakubalika. Lakini Nabii Muhammad amekataliwa usajili. Makafiri wakasema kwamba ajaala al-alihata ilahan wahida, ala huyu atakubalika vipi? Ndiyo mzalia wa hapa, tunamfahamu, mali zetu anazo yeye, mkweli, mwaminifu. Lakini sasa kaleta balaa jingine, anakwenda kujalia waungu wote hawana maana, Mungu awe mmoja kuabudia. Hili sisi hatulikubali, na kwa namna hii itabidi tuuane wenyewe kwa wenyewe hapa, itabidi afanyike mauaji. Huyu hakubaliki, na halafu kila atakayemwamini yeye kwa itikadi hiyo sisi tutamuonyesha. Kwa hivyo watu wakauawa, watu wakawa wanaadhibiwa kwa sababu ya jambo hilo. Muhammad kama ni binadamu, kwa hakika alikuwa ni mnyonge sana kwa jamaa zake kwa kukataliwa jambo hilo. Lakini pamoja na hayo, kwa kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu ya kufikisha ujumbe huu, ilibidi lazima afikishe. Ama yaliyokuwa yakimkuta ilikuwa kama si ujumbe wa Mungu, ilikuwa ni kazi ya kuachiwa, ni jambo la kutelekezwa likaachiliwa mbali. Akashughulika na mambo yake, kwani alikuwa na heshima yake pale Muhammad, alikuwa na mambo yake pale, alikitukuzwa sana, watu wakimwamini sana, kiasi cha miaka 5 tu kabla ya kupewa utume waligombana Makureshi wakati walipoamua kuifanyia matengenezo Al-Kaaba. Walipoamua kuifanyia matengenezo Al-Kaaba, wakatengeneza hata ikabaki kuwekwa jiwe jeusi pahala pake. Sasa wanakuja wanaripuka kwamba itakuwaje, nani atapata heshima ya kuweka jiwe hili pahala pake? Wanagombana sasa tena, nusura watoleane panga, wauane. Wale Bani Hashim wanasema sisi, wengine wanasema sisi, Bani Makhzumi sisi. Ikabidi pale ugomvi, kital. Hatimaye wakatoa uamuzi ya kwamba yoyote atakayeingia Al-Kaaba hivi sasa katika mlango fulani, Basi huyo ndiyo awe mwamuzi wetu. Hivi vikaratasi sasa hivi hivi isinijie jie vikaratasi hivi itanitoa katika maudhui, na halafu nikizitizama hizo ajenda zenyewe si za kuletewa sasa hivi, ningeweza kupewa kwa wote ule tasimamisha, alafu zinitoe nje ya maudhui. Angalau ingelikuwa ni suala mtu kauliza ajibiwe, lakini kuna maneno mengine ambayo ingelikuwa ningepewa baada darasa vile vile ingefaa. Sasa nipewe nafasi kidogo, niko katika maudhui muhimu mno. Nikianza kwenda kulia na kushoto, alafu ninaponyoka katika maudhui nitakuwa sijui nimeanzia wapi, nimekushia wapi. Tayeb. Pamoja na maudhi aliyokuwa anayapata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu ile, kwa kuwa ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu ule, kwa hakika ilikuwa lazima afanye, lazima atekeleze. Kwa hivyo akawa yumo katika jitihada yake Mtume kwamba watu wake wanapotea, watu wake wataangamia. Basi ilifika wakati akawakusanya wakubwa wa Kikureishi wale kuzungumza nao, na tamaa yake ni kwamba akiwapata wao basi Makureishi wote wengine wamesalimu amri. Yeye alikuwa na heshima yake, alikuwa anakubalika. Laiti kama si kazi ya Mwenyezi Mungu ile angeliwatilia mbali. Kukubalika kwake ni kwamba hata wakati wa kujengwa Al-Kaaba kufanyiwa matengenezo, Makureishi wanagombana nani anayefaa kuweka jiwe jeusi pahala pake. Waligombana nusra wauane, wakaamua atakayeingia katika mlango fulani wa Al-Kaaba awe ndiye mwamuzi wao. Mwenyezi Mungu sasa akampitisha Muhammad kuwa ni mwamuzi wao. Alipoingia Muhammad katika mlango Bani Shaiba, wote kabisa walisema kwamba naam, huyu anaokuja hatuna upinzani. Kama angeliingia mtu mwingine hapa tungegombana tena vile vile, wengine wangesema siye mwamuzi hafai, pengine tungetaja kasoro zake, huyu mwizi, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, hafai kutupatanisha. Atatupatanishaje? Vipi ataweza kutupatanisha? Kama angekuwa mwingine, pengine angemwambia nyumbani kwake kashinda kupatanisha huyu, yeye na mkewe na wanawe hawajitambui, atapatanishaje katika jambo kama hili? Kuweka jiwe jeusi si mchezo pala pake hapa, huyo hatumtaki, angemkataa. Lakini alipotokea Nabii Muhammad, wote Makureshi kwa pamoja walitamka radhina bisadiqil amin, sote tumemridhia mkweli mwaminifu. Huyu ni mkweli na mwaminifu, hukumu atayoitoa tumeridhia. Tazama mambo yanavyokwenda haya. Nabii Muhammad anawauliza, kwani ugomvi wenu nini? La, sisi wazee wako hapa kama unavyotuona, basi hapa tunakaribia kuuana. Tunasema kwamba Al-Kaaba nyumba ya Mwenyezi Mungu tushaifanyia matengenezo, na sasa Hajaril Aswad, nani atakayepata heshima ya kuweka pahala pake? Wewe Muhammad, kama utatuchagulia kabila lililokuwa bora kuweka Hajaril Aswad pahala pake, basi tutakuridhia, sema utakavyo Muhammad. Nabii Muhammad kwa busara aliyopewa na Mola wake, utume bado hajapewa. Umri wake ni miaka 35, bado miaka 5 atapewa utume, kijana mdogo. Akawaambia hilo si neno, huo si ugomvi, haina haja ya kumwaga damu. Ngoja nitandike nguo yangu chini. Akatandika kishali chake chini, kisha akawaambia nipeni Hajaril Aswad mimi mwenyewe. Akapewa Hajaril Aswad, si kubwa si zito sana, akalikamata kwa mkono wake wa kulia katikati ya kishali chake. Kisha akawaambia na aje kila mkubwa hapa katika kabila la Makureshi akamate ncha ya nguo hii. Wakaja wakubwa wote, kila kabila mkubwa mmoja, wote wakakamata ncha ile, wakakamata ncha ile, wanakwenda nalo jiwe lile, huku Muhammad akawa amelikamata mwenyewe mkononi mwake. Alipofika pahala pake pale pale pa asili, akaliweka yeye mwenyewe kwa mkono wake mtukufu. Hukumu hii walishangazwa nayo Makureshi. Vipi mtoto mdogo ametuzidi fikra, ametuzidi mawazo, leo amezuia umwagaji wa damu Kwa namna kama hii wakamridhia ni mkweli, mwaminifu, mwenye busara. Baada ya miaka 5 anawaambia, nimekuja na itikadi mpya wazee wangu, tena nimetumwa na Mwenyezi Mungu, sikuanzisha mwenyewe. Kwa hivyo ni sawa sawa na kuwaambia, naomba na mimi nikubalike. Nyinyi mtakuwa na dini yenu, ikiwa mtakataa kunifuata mimi sitamwingilia mtu, lakini niwe na uhuru wa kutangaza na kupita kuhubiri kuhusu mazuri ya itikadi hii, uzuri wa dini hii. Mniachie niseme nitakavyo. Na nyinyi kama masanamu yenu mnayatolea hoja, mtakuwa mkiyatolea hoja kwamba yanaona, yanasikia, yana nguvu, yenye kutoa riziki na hivi na hivi. Toeni hoja vile vile. Mimi hapa kwa namna hiyo, kama kwamba nisajiliwe rasmi Uislamu ujulikane kwamba ni dini hapa Maka. Wewe sajiliwe rasmi, ijulikane Uislamu kuwa ni dini pale Maka, dini ambayo imekuja kuwakataa waungu wote wenye kuabudiwa sio kwa Mungu mmoja tu peke yake, dini ambayo imekuja kuweka haki ya wanadamu wote wawe sawa, la fadla liajamiyin wala liarabiyin illa bitaqwa, hakuna mtukufu si kwa mtu aliyokuwa si Mwarabu wala Mwarabu ila wamezidiana kwa ucha Mungu. Dini ambayo inakuja kuwaondoshea matamu walionayo watu, kwa mfano ya kula vibudu wenyewe ni utamu wao, wameuzoea mazuri sana yale. Mnyama akifa wanasema kama Mungu kamuua yeye, itakuwaje tumchinje sisi, tumuonee mnyama tumpe tabu, alafu yeye halali kumla yeye mwenyewe? Mwenyezi Mungu sikishaua bwana. Akili za mwanadamu zinakwenda huko. Kawakuta watu pale Muhammad wanaua watoto wao wachanga, wanawake kwa aibu. Vipi mtu ataambiwa kapata mtoto mwanamke kwa aibu hiyo akiwaua wazima? Alokuja nayo Muhammad hali ya kuja kuyaondosha machafu yale. Tazama, amekuja kuondosha kila aina ya dhulma na uchafu ule. Hajakubalika pale kuwa ni dini ambayo iachiliwe pale itangaze mambo yake na itikadi zake na sheria zake na mazuri yake. Hakukubali. Ikabidi kila aliyemwamini Muhammad auawe, aliyemwamini Muhammad ateswe, aliyemwamini Muhammad afanyiwe kila aina ya vitisho ili apate kurejea katika dini ya wazee. Hili lilimfanya Mtume Muhammad awatafute mangweno na Makureshi, azungumze nao kwa ajili ya kuonea huruma wanyonge wanaopata tabu pale Maka. Jambo hili lilimfanya azungumze na watu kama Walid bin Mughira, Amr bin Hisham ambaye ni Abu Jahli, Utba bin Rabi'a, Umayya bin Khalaf na mwingine mwingine kama ami yake al-Abbas vile vile, wakati ule hakusilimu bado, akawakusanya pale, ameshughulika na kuwapa yale yaliyomo kwenye Uislamu, kama hamyafahamu, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu hivi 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 hivi. Tena alifikia wakati pahala fulani akiwauliza kwamba hivi ninavyosema si bora? Walijibu wote kwamba bala, hatukatai, hayo ni bora sawa sawa kabisa, lakini hili jambo la kuwa Mungu awe peke yake asiyeonekana, sisi hili na halafu heshima kuipata wewe mtoto katika Bani Hashim, halafu koo nyingine hizi zitakuwaje? Sisi heshima yetu tunatanguka pale pale. Anatokea kipofu maskini, haya juu yalionayo Mtume Abdullah ibn Umm Maktum anakuja pale, anamtaka Mtume amsomeshe, amuelimishe, amsomee aya ya Qur'ani ili apate kufahamu Mola wake anamwambia nini. Allimni bima allamaka Allah, nifundishe na mimi, wa aqri'ni, na unisomee, bima allamaka Allah, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekufundisha. Nabii Muhammad anakunja uso, anasikitika, kwa nini ananiingilia kati katika shughuli kama hii? Sio Abu Bakar pale alikuwa. Hakuna tafsiri yoyote inayokubalika duniani katika maktaba za Waislamu, maana ziko tafsiri zinazokubalika. Fi Dhilal al-Qur'an ya Sayyid Qutb, tafsiri al-Qur'an al-Azim ya Ibn Kathir, na nyingine nyingine nyingi kama Durrul Mansur ya huyo Jalaluddin Suyuti, Safwatu Tafasiri ya Muhammad Ali Sabuni, tafsiri ya Qur'ani ya Mustafa al-Maraghi, tafsiri ya Qur'ani katika Asasun fi Tafsiri, na nyingine nyingi kama tafsiri Ibn Abbas, nani nani nani, Ibn Jariri, Qurtubi. Hakuna hata moja iliyotamka chochote katika aya hizi za mwanzo za sura Abasa isipokuwa kisa kinachotajwa pale ni habari ya Abdullah ibn Umm Maktum kumwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mashia wanasema ya kwamba pale aliokunja uso ni Abu Bakar ni Siddiqi. Wao Abu Bakar ni mgomvi wao. Abu Bakar ndiye aliyehujumu Persia. Abu Bakar kaikata mizizi Persia. Wakati Wake ndio aloanza kuivuruga vibaya, maana wale walipelekewa barua na Mtume, barua badala ya kusomwa ikachanwa chanwa, kupewa habari Mtume, habari ya kuchanwa barua yake kwa utovu wa adabu mkubwa. Mtume aliapiza akasema, utawala wa Persia Mwenyezi Mungu atauchana chana wakati wowote, japokuwa mimi nishaondoka, atauchana chana kama walivyoichana barua yangu hii. Abu Bakar kwa kumtumia Khalid bin Walid aliichana chana Persia. Saidna Umar akaja kaimaliza, Saidna Uthman akaja kaimaliza. Kwa hivyo hawa kwao Mapashi wanakuwa ni maadui wakubwa waliovunja heshima. Tokea lini Waarabu Makureshi wakaweza kuhujumu Mapasia Wafursi? Ilikuwa ni kitu ambacho kama ndoto, hakiingia akilini, hakikubaliki. Wao kwao ikawa ni fedheha kubwa. Mpaka leo watu hawa kwao ni maadui wakubwa na ni masahaba wa Mtume. Mtume kasema, man sabba ashabi, ameshajua kishaona itatokea nini baadaye. Atakaye watukana masahaba wangu, falyatabawa maq'adatahu minan nari, atayarishe makalio yake kwenda kukalia moto wa Jahannam. Alionayo hayo makalio ya nyama, ngozi hayo hayachukui, atafute vitu vingine vya chuma labda na nini na nini na nini ya kuweza kwenda kukaa katika moto wa Jahannam kwa kumtukania masahaba wangu. Hii ni mojawapo katika maudhui, lugha ya sasa wanasema maudhui nyeti, iko very sensitive, maudhui ya kuitakasa Qur'ani na upumbavu na ukafiri wanaotia mashia ndani ya Qur'ani. Wameanzia wapi? Wanasema kwamba Qur'ani iliyopo hii sio hiyo, mna maneno ya Abubakar ndani yake, mna maneno ya Umar, mna maneno ya Uthmani, hiyo sio Qur'ani iliyokuwa sahihi. Anayo Mahdi wao wanayemsubiri, sijui lini atatokea duniani. Kajificha pangoni wapi, sijui yeye moga namna gani imekuwa sio miaka yote hiyo kajificha, na wanasema anayo asa wa Musa, anayo ile pete Nabii Suleimani, sijui anayo dirii ya Nabii Muhammad. Pamoja na hayo moga hataki kutoka, kila kitu anacho yeye, na bado mpaka leo naogopa tu, bado yeye ndo mwenye Qur'ani sahihi huyo. Sasa ilivyokuwa hii Qur'ani washaikataa sahihi, sasa katika hiyo sahihi yao walionayo, abasa watawalla, pale wanamzungumza Abu Bakar, kitu ambacho hakiingii kabisa katika tafsiri ile, na imekuwa ni jambo muhimu Waislamu kuelimishwa, waelewe ni kitu gani wanafanya mashia katika dini hii, hususan ndani ya Qur'ani. Imekuwa ni jambo muhimu mno la kutakasa akida zao, lazima waeleweshwe na maulama wanapewa indhari kubwa, lazima washughulike na jambo la kuwaelimisha watu, lazima watoe dosari zilizofanywa na mashia ndani ya Qur'ani. Wasipofanya hivyo, watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni masuli kuulizwa, ilmu mliopewa mliifanyia kazi gani? Wachilia mbali kununuliwa tena, wachilia mbali kununuliwa wao wenyewe wanavyuoni na mashia, wakapewa pesa mbili tatu duniani na wakakaa upande wao kuwasaidia katika kuwatukana masahaba wa Mtume na kuandika vitabu dhidi yao na hivi na hivi. Wa min a'dhami almunkarati, Mtume kasema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, mwenye kuona uovu asikubali kuuachia, kama anao uwezo wa mkono azuie kwa mkono wake. Fa in lam yastati, kama hawezi kutumia mkono, fa bilisanihi, kwa ulimi wake. Fa in lam yastati, na kama hawezi kutumia ulimi, fa biqalbihi, basi atumie moyo wake. Wadhalika adhafu limani, na kufanya hivyo ni katika imani iliyokuwa dhaifu. Sasa ilivyokuwa uovu uzuiliwe, wa min a'dhami lmunkarati khataran, na katika uovu uliokuwa na hatari kubwa zaidi, wa afsaduha lilimani, na uovu wenye kufisidi imani ya Muislamu, wa adharuha ala din, na uovu ambao ni wenye kuleta madhara makubwa zaidi ndani ya dini. Fitnatu Shia ni fitna walioichomeka mashia arrawafid, waliokataa katakata jambo la kuelekezwa upande wa haki, wakawa wameshikilia lazima wabane wakae katika itikadi hiyo. Allati qama abnauha, fitna ambayo wanasimama watoto wake hao wa Shia, yaduuna ilaiha, wanaita katika fitna hiyo, fi kulli makanin, katika kila zama zinazokwenda wanafanya kazi hiyo. Na sisi tulikuwa tumegubikwa kwa hakika zuma, siku za nyuma tulikuwa hatuna habari ni kitu gani kilichomo katika itikadi zao, Wala hatuna habari katika mambo yaliyomo katika vitabu vyao, kwa sababu kuna mambo ya kitimani kule. Kuficha ni ibada kubwa. Wakati Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna, hakika wale wanaoficha yale tuloteremsha sisi katika mambo ya uongofu na kitabu baada ya kuteremsha ili watu wabainishiwe, hao wamelaaniwa na kila mwenye kulaani. Wao kwao kitimani kule kuficha ndio ibada kubwa, ukitoa basi imekuwa tunafanya madhambi. Sasa zamani ilikuwa hawa wenzetu hawa linaonekana kwao ni kufika mfunguo nne na kupiga vifua tu kwa magumi au makofi au kutumia minyororo ya zanjiri. Anaopenda kutizama ilikuwa hutoka akienda darajani mle akitizama kama fensi tu, yalikuwa hayajulikani yaliyomo ndani. Lakini sasa umefika wakati wanatangaza sasa, lakini kwa kutumainia wanavyuoni wa Kisunni, wao wenyewe wamejibanza, wanawanunua wanavyuoni wa Kisunni, wanawapa vya kuwapa, halafu wanawapa itikadi hii waieneze kwa Waislamu wenzi wao. Ama hapa ndipo walipofanya dhulma kubwa. Na Waislamu sisi kama unavyotuona wengi wetu si watu wasomaji, hatushughulishi sisi na dini yetu wala Qur'ani yetu, sisi tupo tu. Pakiadhiniwa kuswali tutakwenda msikitini kuinama na kuinuka. Kinachosemwa ndani ya Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu, si wengi wanaojua hata ile maana ya neno kwa neno. Ni watu wepesi kabisa kuambiwa hii ikasema Mungu, hii yatoka kwa Mungu, ni watu wepesi kuikubali. Ni watu sisi Waislamu tumeipa mbele dunia zaidi. Mtu atakuwa yeye ameridhika kabisa kuitwa yeye ni mtu mwenye shahada, yeye ni graduate, ana Masters of Arts MA, mwingine ana graduate fulani amekuwa graduate kwa sababu ya BA, Bachelor of Arts, na mwingine hivi na mwingine hivi na mwingine hivi, lakini huku ndani ya Qur'ani si kwenye thamani yoyote. Humsikii Muislamu kwamba anashughulishwa na Qur'ani kujiuliza ni sura ngapi kahifadhi kwa moyo na ngapi anaozijua maana yake. Si aghlab kumkuta Muislamu kashughulishwa hivyo. Kwa hivyo anakuwa ni mwepesi wakati wote kununuliwa na akafanya kazi ya ukabisi, kazi ya uadui dhidi ya dini. Kwa hivyo hawa yudhhiruna linnasi, wanadhihirisha kwa watu anna batilahum, ya kwamba ile batili yao walionayo, anna batilahum hadha huwa alislamu biaini, ile batil walionayo ni Uislamu wenyewe, na watu wote ni wanafiki, bali watu wote ni makafiri, kila alokuwa si Shia kafiri ndani ya vitabu vyao, watu wote ni makafiri isipokuwa Shia tu peke yake ndio Muislamu. Wa annahu la farqun kabirun, na wakati wanapowanunua Waislamu wanawaonyesha hakuna farka kubwa baina ya ushia na watu wa Sunni, watu wote ni Waislamu. Kwa hivyo tuache mambo ya farka, kubughudhiana, tustajiane itikadi zetu na hivi na hivi. Sisi watu wote ni kitu kimoja, sote tutasema la ilaha illa Allah. Sisi wanawatangazia watu la farqun kabirun, hakuna farka kubwa bainahu wa baina madhahibi ahli sunna, kati ya huwa ushia na kati ya madhahibu ya watu wa sunna wal jamaa al arbaa al mashhura, ambao yale manne yaliyo mashuhuri. Wa anna al khilafa, na kama iko tofauti, mashia wanaitangaza ya kwamba kama kuna tofauti baina ahli sunna wa shia, wanasema kwamba khilafun juz'iyun, ni tofauti ya sehemu sehemu tu basi za mafungu, matawi matawi, sio kwenye shina. Basitun, khitilafu ndogo ndogo nyepesi tu, fi umurin far'iyatin faqat, katika mambo ya vitawi vitawi tu, sio katika mambo ya mashina. Kwa hivyo haina haja ya watu kugombana. Sisi tuna adui mkubwa zaidi unasara, tuna adui mkubwa zaidi makafiri Marekani, tuna adui mkubwa zaidi, wanadanganya hivi watu. Na Muislamu mwenye imani iliyokuwa madhubuti akizungukwa namna kama hivi, akipewa ile harshness ya kidini, huipokea upesi upesi, akaona hawa ndo Waislamu, hawa ndo waliotangaza jamhuri ya Kiislamu bwana, hawa ndo Waislamu bwana. Kumbe hajui ndani kuna nini. Wanatangaza kwamba hitilafu iliyopo ndogo mno, wala si kubwa kabisa kabisa, ni kama hitilafu ya Malik na Shafi na hitilafu ya Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbali.
Wametofautiana katika baadhi ya mambo ya kifikhi, hali ya kuwa akida zao ziko sawa sawa zote. Bala si kweli. Hitilafu iliyoko baina ahli sunna wal jamaa na Shia ni hitilafu ya kwamba mtu anaweza akaacha mila ya Uislamu, yaani kuwa si Muislamu, yaani kuwa kafiri. Hitilafu iliyoko ni kubwa mno, ni hitilafu kuanzia kwenye akida, kwenye itikadi, na mpaka ndani ya mambo ya ibadati, mpaka ndani ya mambo ya kuabudu Mungu. Basi kila alolifanya Mtume na Abu Bakar na Uthmani, basi mashia lazima wale kinyume nalo. Ikiwa Mtume kafunga mikono na Abu Bakar na Umar na Uthmani, wao lazima wafungue mikono katika sala. Ikiwa Mtume kafanya hivi, lazima uende kinyume nao, kila kitu kwenye ibada. Na katika mambo ya itikadi tutaona, tutakwenda kidogo kidogo, kila tukifika pale. Bal anna alkhilafa baina sunnati wa shia, tofauti zilizopo kati ya masunni na mashia usuliyun, ni tofauti za kiasili, tofauti za kimisingi kwenye usuli na sio kwenye vitawi vitawi tu basi, ndani kwenye shina. Wa fi ummahati alaqaidi, tofauti zilizopo ni katika mamama misingi ya itikadi. Na mtu akifeli kwenye itikadi basi hana Uislamu tena. Mwenyezi Mungu lazima umuitakidi vile anavyotaka yeye, uwaitakidi mitume yake vile anavyotaka yeye, uwaitakidi malaika wake vile anavyotaka yeye, uitakidi vitabu vyake vile anavyoteremsha yeye, sio uitakidi unavyotaka wewe. Mtu akiharibika kwenye itikadi ndiyo kwamba kapotea kabisa, tena kaangamia. Jambo la mwanzo ni akida. Mtume kakaa Maka pale miaka 13, hamna sheria yoyote ambayo anawaambia watu waifanye ila ni kusafisha itikadi, maana pameharibiwa, watu wanaamini mambo mengine. Kaja na itikadi kutengeneza itikadi za watu kwanza. Mtu akiharibika kwenye itikadi kaumia. Thumma kisha zaidi ya hapo, annahu shadidun jiddan, khitilafu ziliyoko baina ya Shia na watu wa Sunna ni nzito mno. Haithu yukhriju sahibahu, hali ambayo hufika kumtoa huyo mtu alioamini itikadi hizo min almillati, akatoka katika mila ya Uislamu na akaingia pahala pabaya kabisa. Wa bima anna ammata ahli sunna, na kwa vile ilivyokuwa wengi wa watu wa sunna la ilma lahum bihadha, hawana ilmu ya mambo haya. Nini wanafanya mashia dhidi ya Uislamu, dhidi ya Qur'ani, dhidi ya Mtume, dhidi ya maswahaba, dhidi ya kila kitu katika Uislamu. Kwa vile imekuwa watu wa sunna hawana habari nayo, bihadha alkhilafi shadid, kwa tofauti hii nzito iliyomo, wanachukulia tu juu juu mambo, kwa kuwa wanasema la ilaha illa Allah na Uislamu vile vile. Bal wa hatta aktharu awami shia, bali hata wengi wengi kabisa katika mashia la ilma lahum bihadhihi alaqaidi, wenyewe mashia hawana lolote walijualo katika itikadi hii, itikadi ambayo imefichwa. Wale maskini za Mungu kakitaka msikitini kama walivyo manaswara, hawaruhusiwi hata kuagi, hawaruhusiwi hata kuhoji mambo haya yamekuwaje, kwa nini ikawa hivi, hawaruhusiwi. Hayo ndiyo mambo ya kiitikadi. Mtu anakuwa brainwashed tokea mtoto mdogo, anakuwa akili yake yapigwa msasa, anaondokea vile vile tu kuwachukia masahaba, kuchukia nani Waislamu wote waliokuwa si mashia. Ndio tokea utoto mtu analelewa vile, haelewi kilichomo ndani wala hapewi. Siku anaokuja akafunguliwa mtu mambo yaliyomo ndani, ala, mbona usilimu watu upya wakatamka shahada mbili mara nyingine kwa kujiona kwamba alikuwa si Muislamu kabisa mtu. Hawana habari ya itikadi za mashia alfasida ambazo ni mbovu zilizoharibika. Lianna ulamaa shia, kwa sababu wanavyuoni wa Shia la yunshiruna kutubahu, hawavienezi vitabu vyao alasasia, vile vya msingi hasa. Imetokea bahati tu Waislamu kuvipata vitabu hivyo, wenyewe hakutegemea kwamba iko siku vitaonekana. Wameshangaa watu vipo wameingia mpaka wakapata vitabu vile. Mambo ya ndani, aibu kubwa kabisa kwao kutoka nje mambo hayo. Allati, vitabu ambavyo alaiha i'timadu madhhabihim, juu yake ndo kwenye nguzo kuegemea kwenye madhehebu yao, baina amati nasi, kati ya watu wote. Kwa hivyo basi imekuwa ni muhimu mno Waislamu kuanzia wanavyuoni kuyajulisha haya na Waislamu kujulishwa ni Mambo ambayo ni mazito. Mtu akisha kukutukania kitabu chako Muislamu cha Qur'ani, akakiharibu na akakufanya uitakidi vile alivyoharibu yeye, ukaona ndo ndivyo, amekwisha kutia shemere, kakufanya ni ng'ombe kabisa, kakutia shemere na anakuelekeza atakapo. Ni katika unyonge mkubwa kwa Muislamu kuto kujua Qur'ani, akatokea mtu akamtia shemere. La kusikitisha kwa sisi Waislamu, wengi wetu anaweza akaja imamu akaswalisha msikitini, na kwa kuwa Qur'ani ni lugha ya Kiarabu, anaweza mtu kuingia msikitini na akasoma maneno ya Kiarabu, pengine ni mashairi ya Jaafar al-Barzanji, na kwa kuwa ni Kiarabu, huku watu mabsutu maamuma wana Qur'ani nasoma na tunaswali. Kama atasema mtu walamma tamma min hamlihi shahrani ala ashhuri al-aqwali al-marwiya, watu wataona hiyo ni Qur'ani na wanaswalishwa kwamba ni Qur'ani. Ye imamu kama atatunga shabaha ya kuweka ahkami sawasawa, madawaji pala pake, ikhfa pala pake, wataona ni Qur'ani hiyo, kwa kuwa inatamkwa Kiarabu. Hivi ndivyo Waislamu wengi walivyo, hawafahamu kitu kwenye Qur'ani Karim. Na ukitaka kushuhudia kwamba hawafahamu kitu, wanapotoa hoja kuitumia Qur'ani ili ipate kuthibitisha jambo analolisema, utaona zile aya namna zinavyotumika, utajua du, Waislamu wako mbali sana na Qur'ani. Anakwambia Muislamu mzima anategemewa na chuo, anasomesha msikiti, khatibu wa Ijumaa, anakwambia kwamba sisi tunafanya birthday ya Mtume, tunasoma maulidi kila mwaka kwa sababu Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kaamrisha maulidi yafanywe. Toa aya anasema hivyo, anakwambia qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Bifadlillahi wa birahmatihi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa rehema zake. Fabidhalika falyafrahu, kwa jambo hilo na wafurahie watu. Hapa Mwenyezi Mungu katuambia tufurahie mazaliwa ya Mtume. Hakadha, hivi ndivyo yanavyokwenda mambo. Ukifungua aya yenyewe sasa, maana ukitaka kufahamu tafsiri ya Qur'ani maana yake, unzur ila sibaqiha wa siyaqiha wa ila ayi aljawi allati ta'ishu alaya. Angalia mbele kuna nini, nyuma kuna nini, halafu ile aya inazungumza nini, utaipata aya ile madhumuni yake kitu gani. Kulikuwa kunazungumzwa kuhusu Qur'ani katika aya, ndipo ikafika wakati Mwenyezi Mungu akasema fabidha kul bifadlillahi, waambie kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu ya kuletwa mtume na kwamba anawasomea kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani al-Karim, wa birahmatihi, na kwa rehema ya Mwenyezi Mungu hii Qur'ani kwamba inawasemesha watu duniani. Fabidhalika falyafrahu, kwa jambo hilo watu wafurahie sana, waone kwamba wana kitu kikubwa cha kujishughulisha nacho, kwani heshima yao, kheri zao, uchamungu wao, kila kitu kimo ndani ya Qur'ani. Tena Mwenyezi Mungu anasema falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un, jambo hilo yani Qur'ani ni bora zaidi kuliko yote wanaoyakusanya, mali, watoto, biashara, kitu gani. Qur'ani ni bora zaidi mimma yajma'un. Pale anakwambia mwanachuoni ya kwamba hapa ndo tumeambiwa tusome maulidi ya mfunguo sita kwa aya hii falyafrahu, basi na wafurahi. Utajua hapo kwamba watu Waislamu kwenye Qur'ani muflis, hawana kitu. Mwingine atakwambia sisi bwana, kila mtu na mwezi wake, toa proof kwenye Qur'ani. Atakwambia yeye iko proof. Atakwambia wayasalunaka anil ahilla, Muhammad anakuuliza watu kuhusu habari ya hii miezi hii inayoandama andama, mara inaonekana mpungufu mwembamba, mara kidogo mkubwa kidogo, mara inakuja sura ya mwezi full moon mkubwa kamili duara yake. Hii maana yake nini? Sisi tunaambiwa nini katika mambo haya? Kuna ishara gani? Qul, Muhammad waambie, hii ni sahihi sasa tunasoma mimi. Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Hiyo miezi kuonekana mara umeandama, mara uko hivi, mara hivi, hii imewekwa mwezi ni mmoja tu, lakini kuonekana sura tofauti. Mawaqitu linnasi ni nyakati hizo wanapewa watu. Walhaji, na vile vile wajue miezi yao ya kuhijia, watapata kwa mwandamo wa mwezi, watajua sasa hivi huu ni mfunguo mosi, huu ni mfunguo pili, huu Shawwal, huu Dhulqaada, huu hivi, watajua kwa sababu hiyo. Atakusomea pale mtu aseme kwamba kul hiya mawaqitu lakum, hiya mawaqitu lakum, ile pupa alionayo Hata kusema hiya mawaqitu linnasi inamshinda, inamkanganya. Anataka kuthibitisha iwe mawaqitu lakum, yaani hizo ni nyakati zenu, kila mmoja na mwezi wake. Anatia lakum ili lakum ile ije kila baladin lahu ru'ya, yani kila nchi inakuona kwake. Utajua kwamba do Waislamu wako mbali na Qur'ani kujua maana yake, hata maana ya neno kwa neno. Ile kuthibitisha aya kama ilivyokuja, hiya mawaqitu linnasi, anakwambia hiya mawaqitu lakum, na pale tanwini hapana, hiya mawaqitu linnasi, sio mawaqitu lakum kama anavyosema yeye. Ajabu kabisa, na mahala mwingi mwingi kabisa kabisa. Basi ilivyokuwa Waislamu wako mbali na Qur'ani, kwa hakika maulama katika moja ya kazi kubwa zenye kutokezea duniani katika vipindi tofauti ni hili jambo lilozuka la madhehebu haya ya Kishia kuanza kujitangazia na kuanza kuwavuta wanavyuoni wa Kisunni wa Ahli Sunna wal Jamaa wawafanyie kazi hizo, maana wao wenyewe hawawezi kusimama jaharabisuki pahala hivi kadamu nasi wakatangazia mambo haya, hawawezi. Labda wapate wanavyuoni wa Kisuni wawagombanishe wao kwa wao, wagombane wasifahamiane. Na watu wanafanya kazi hizo kwa sababu ya kupata pesa mbili tatu. Watu njaa na wauma bwana, watu njaa na wauma. Vipi inamfanya mtu mpaka itikadi yake ya dini haiharibu? Yuko tayari hivi hivi mtu macho kayatoa. Mwanzo wake mtu alikuwa ni katika Ahli Sunna wal Jamaa, anaonekana msemaji mzuri, ilmu nzuri, anafisidi mara moja. Unashangaa kumkuta mtu kishabadilika kabisa, anatunga vitabu kuwatukana maswahaba, kuzungumza mambo yasiyofaa, alimradi anakwenda kuwa katika batil batil, yeye mwenyewe anajua kama ni katika batil. Simtaji mtu kwa jina lake. Wakati wa mara ya mwanzo ananijia mtu mimi kunifanyia kampeni, mimi nafsi yangu, amechukua dhamana mtu kutokea Kenya, anasema fulani ni wangu mie mwenyewe na yuko mkononi mwangu. Mashia wanawaambia kwamba tukimpata huyu basi Unguja tunaiteketeza mara moja tu. Anasema huyu yu mkononi mwangu. Na kweli kipindi hicho rafiki yangu sana mie, tunaandikiana, tunapeana vitabu, tuna hivi na hivi na hivi, tunabadilishana mawazo barabara. Yeye kitabu kadhaa kadhaa unacho, sina, basi nitakuletea mie. Akaja kunifanyia kampeni. Aliyenijia nyumbani kwangu ilikuwa si mtu ambaye nazungumza naye vizuri, katumwa na kwamba fulani yuko msikiti wa Mwembe Tanga anakusubiri sasa hivi. Ala, alionijia kishakufa sasa marehemu, lakini nilishangaa kwa nini kanijia yeye. Kapoteza wakati, jasho linamtoka. Ananiambia kwamba fulani yuko msikiti wa Mwembe Tanga anakusubiri sasa hivi. Wala nakwenda. Nikaenda. Baada ya kufika tu, kwanza kabla hajaanza kusema, nikamwambia rafiki yangu, hapa sasa hivi Unguja pashaingia uvumi mkubwa. Uvumi wenyewe ni kwamba wewe unaambiwa ushakuwa Shia, na hii safari yako umekuja hapa kuja kuwaharibu vijana wa Kiunguja, watu Ahli Sunna wal Jamaa, kuwatumbukiza kwenye ushia. Pale kwa hakika nilivuruga malengo yote aliyokuja nayo, ikabidi nimbabaishe sana. Akakataa, mimi si mshia, bali mimi ninasoma katika ushia na watu wananifanyia papara kunivamia, nimekwenda mie kusoma mambo tu kule, hawanielewi watu na hivi na hivi na hivi. Si mshia, si mshia. Haikufika hata miezi mitatu hivi baadaye ninaona vitabu vyake vinakuja vya kutukana masahaba. Mwanzo alikataa kabisa mbele yangu. Hatimaye sasa tayari amekwisha jitangazia yeye ni mshia hasa, na yuko katika vita, amesimama katika laini ya vita, na kila akija hapa huchukua kikundi kikubwa, na pahala palipokamiwa zaidi ni msikitini kwangu mimi, mahala ninaposomesha mimi imekuwa ni mahala mlimokamiwa zaidi, na kweli limetoka pande kubwa ndani ya msikiti kweli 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 kabisa. Wengine baada ya kuzungumza kidogo mimi mambo haya wamerejea nyuma, lakini wengine bado wamebakia na njaa zinawasumbua. Kule upewa mtu donge nono la fedha, kafanyie biashara hizi, nenda tu nenda, milioni 1, milioni 2, nenda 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 nenda. Ukiweza kurejesha rejesha, ukuweza basi nenda kafanyie biashara. Maskini watu njaa zinawauma, anakwenda. Imekwenda kwenda, siku ile alishtuka kwamba mimi ndo nitakuwa sipatikani kweli jamaa. Mara ya pili anakuja ujumbe rasmi, Baadhi ya wale waliokuwa wanafunzi wangu msikitini ambao tayari washakuwa katika mamlaka yake, kabla yake, akawatuma, mwambieni fulani kwamba mimi nimekuja na ninataka kuonana naye hala. Hii mara ya pili sasa. Mimi nikamjibu huyo aliotumwa, nikamwambie, mwambie fulani kwamba mimi kwa sasa hatuna mkutano mimi na yeye, amekwisha badilika kwenye itikadi na mimi niko pahala pengine. Mjibu waziwazi, wewe ni mjumbe huuawi, mjibu aliyekutuma ya kwamba mimi siye, na asiwe na haja kuonana na mimi kwa sababu sasa amebadilika kabisa katika itikadi. Akaamua kupita mwenyewe. Wakati ule mimi niko dukani kwangu pale Mkunazini Empire, niko pale, anapita na nyuma yake wanamfuata maagent wa Shia wenyewe, nyuma yake wanamfuata. Kufika pale ananiambia hii ni mara ya saba napita hapa na kutafuta na kwamba sijakuona. Nikamwambia sasa tayari tushaonana. Naam, unasemaje? Ah, basi nakuuliza hali tuje, hujambo? Siku nyingi alikuonana, basi jambo mzima sana. Nini zaidi hapo? Ah, basi ni hali tu. Akaondoka. Kuanzia hapo tena basi nadhani kule kenda kajibu kwamba nyuma yake wanamfuata. Kufika pale ananiambia hii ni mara ya saba napita hapa na kutafuta na kwamba sijakuona. Nikamwambia sasa tayari tushaonana. Naam, unasemaje? Ah, basi nakuuliza hali tuje, hujambo? Akaondoka. Kuanzia hapo tena basi nadhani kule kenda kajibu kwamba kuna baadhi ya watu bwana vichwa ngumu, sijui wamekunywa maji gani ya jazba ya hiyo sunna. Kuna watu laini wanaweza kupatikana, lakini kuna baadhi ya watu washakunywa maji mabaya, sijui ijaza gani wamemnywisha yule mashehe zake waliomsomesha, sijui kitu gani kanywa. Kwa yule nimesalim amri, nimekwisha tupa kalamu chini, kila kitu. Yule hawezi kupatikana kabisa, hawezi kupatikana. Basi Unguja kazi itakuwa tabu kufanyika, hii haifanyiki. Maana sisi tunahitajia mtu msemaji sana, mtu ambaye anakubalika na watu, kusikilizwa watu wengi, akitoa kitu mdomoni kwake kama sumu, huyu ndo sisi tukimpata na kuwatajia. Nikabahatika katika fourth anniversary ya celebration ya sikukuu ya mapinduzi katika Irani, na asili ya kubahatika kwenda katika ziara hii, wanafunzi wa chuo kikuu Dar es Salaam, Msaudi, Muslim Students of University of Dar es Salaam, wao mimi na wao tunafanya kazi vizuri, wananitambua kama ni mwalimu wao. Walipoupata mwaliko ule ukasema kwamba sisi itabidi fulani twende naye, tukiwa naye pamoja atatusaidia na hivi na hivi. Ulipokuja mwaliko ule wakati ule nikamwambia haya twende, lakini jamani, safari hii je, mmekubali na kujua kule mnakwenda? Haya twendeni. Tukaenda kule sisi. Tumekwenda zetu kule, nikawaambia huku hamtokuta programu yoyote ya ibada, kwa sababu ibada haimo kabisa katika mambo yao hao jamaa. Hamtokuta hapa kipindi cha sala wala kuadhiniwa, hamtakuta chochote hapa. Itabidi mfuate programu zao namna wanavyotaka, na hapa lengo ni kununuliwa watu wa Kisuni. Yale yote wakasadikisha kweli. Kivumbi kinakuja usiku mmoja, usiku wa manane, wakati nikiwemo katika Hyatt Hotel. Hotel hiyo mwanzo wake ilikuwa ni hoteli kubwa mno aliyomiliki Shah and Shah. Shah alikuwa akitumia fiski kubwa sana kwenye hoteli hiyo. Hoteli kubwa inaitwa Hyatt Hotel. Tuko mle na mwenzangu mmoja ninakaa naye chumba kimoja, Hassan Mjeja, na baadhi ya watu, Ramadhan Kidao, tumepatana patana pamoja pale. Akaja mtu mmoja pale chumbani usiku wa manane. Sasa anafanya kampeni ya ana kwa ana, maana wanahisi kwamba wanachelewa. Sasa ananiambia direct, Nasor, kama utakubali kubaki Irani, na kuhakikishia kwamba hivi vilemba vyeusi wanavyovaa jamaa hawa lazima utavaa wewe. Maana kuna tabaka kule, kuna vilemba vyeupe na vyeusi. Vile vyeusi vile ni moja kwa moja descendant kwa mtume vile. Wale ndo wenyewe hasa mashia mangwewe, na wale vyeupe vyeupe ni watu mbalimbali tu. Wananambia kama utabaki Irani uifanye kazi hapa, maana hawa wanamhitaji mtu msemaji sana hapa. Kadiri mtu msemaji mzuri ndivyo anavyokubalika. Hivyo kaambia kwa hakika kwa hilo la kwangu halipatikani. Eh bwana we, na maslahi yako bwana yatatengenea vizuri bwana.
Hawa jamaa bwana, wewe utakuwa well paid, usifanye mchezo bwana, hii ni fursa unaiwachia. Nikamwambia kwa hilo mimi kupoteza itikadi yangu abadan, na sitaweza kabisa kuifanya kazi upande huo, bali kama nitafanya kazi against upande huo, nami niko tayari. Sasa siku ya mwisho ya kuondoka, kuna fomu maalum zimetengenezwa. Fomu hizi atakiwa mtu ajaze. Ndiyo maana mkawa mnawaona baadhi ya maulamaa kwenye gazeti ya Kiswahili ya Sauti ya Umma ile, mkawa mnawaona baadhi ya watu wanatoa picha zao mle na kueleza na sifa za Irani na hivi na hivi na hivi na hivi. Hawezi mtu kuona sura yangu kwenye magazeti yale. Limadha? Kwa sababu kwenye fomu zilizoletwa kuna kipengele ujaze. Katika vipengele ninavyovikumbuka, kikubwa zaidi hicho, nani unamhisi anafaa kuwa kiongozi wa Waislamu duniani hivi sasa? Ile kile kipengele kimewekwa wazi wazi, wewe kwa kuyaona ulioyaona kule, bila shaka pale utajaza kiongozi anaweza kuwa Waislamu sasa hivi ni Imam Khomeini, wakati ule hai bado. Mimi nimejaza yoyote anaweza kuwa kiongozi wa Waislamu kutokana na uadilifu wake na ukweli wake na ilmu yake, ambaye amekubalika na Waislamu wenyewe, isipokuwa huyu Khomeini hafai, kwa sababu anaabudiwa na yeye mwenyewe wallahi amekubali kuabudiwa. Hii nimeona kwa macho yangu namna anavyoabudiwa, sasa ibada wachilia mbali mbele yake yeye yuko hai, picha lake linawekwa asubuhi kubwa kutoka pale ukutani mpaka chini nafika. Watu wanakwenda asubuhi asubuhi wanapiga magoti pale na wanakaa kitako kama unavyokaa baina sajidataini, picha liko mbele yako pale. Na katika misikiti mingi kwenye mihrabu mbele huku liko picha lake kubwa. Binafsi swala ukisalia unamwelekea yeye. Nikajaza kwamba yoyote anaweza kuwa kiongozi wa Kiislamu isipokuwa fulani hawezi kuwa kiongozi. Hii kwa hakika ilifanya kujulikana, hapa kumbe sipo, hatuyapati malengo yetu, labda tuwatumie watu ambao kidogo wanazungumza nao. Wakatuma baadhi ya watu kunifuatafuata, wakakaa bwawani, bwana mwambie fulani bwana aje mara moja. Nikawaambia mimi sina mazungumzo kabisa ya kupoteza kuhusu fulani, kwa sababu najua kitu gani ambacho ananiitia. Hii ndiyo hali ilivyo. La kusikitisha sisi Waislamu, akija mtu hapa kwenye mihrabu anasalisha, kwa kuwa anatamka Kiarabu na si Qur'ani, si Qur'ani kabisa. Sisi tutaona ndio anasoma Qur'ani hiyo. Kama atakuja mtu mbele hapa aseme bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka aljamahira fasalli lirabbika wahajira inna maqtaka rajulun kafira, utaona aha, hiyo ni sura katika Qur'ani. Kwa hivyo akitoa Allah akbar unarukuu naye. Kwa kuwa nini katamka Kiarabu ati? Hii tutahadhari sana Waislamu bwana. Sheti mtu aweke mikakati katika dini bwana, atie azma, Mwenyezi Mungu asimtoe roho bwana mpaka amehifadhi Qur'ani nyingi kama si yote, na Mwenyezi Mungu asimtoe roho, asimuue, asimfishe kwanza mpaka ajue Qur'ani nzima neno kwa neno, neno kwa neno, kiasi ambacho kikisomwa kitu si Qur'ani ukijua kwamba si Qur'ani. Na mtu akisoma akikosea hata fatha kisra iwe inakupitikia kwamba doka tamka sivyo hii aya kidogo, kavuta kidogo kitu zaidi, isiyo unakwenda tu kama ng'ombe kati wa shemere akinama umeinuka na hivi na hivi. Halafu utapewa kumsahafu kwenye khitma, upokee juzuu pale ukisoma. Unakisoma kitu gani Muislamu khitimani yake bana? Hakuna anamsikiza mwenzake pale sini bana, hakuna mwenye kuchunga hukumu za Qur'ani pale bana, hakuna mwenye kujua utukufu wa Qur'ani pale bwana. Pale ni katika pahala ambapo fujo, katika pahala pale kufanyiwa fujo kubwa sana kwenye Qur'ani. Watu baada ya mtu kufa wakakusanyika msikitini, wakagawana, huyu kapewa rubama, kalisamia, huyu lantanalu, kwa pamoja wote ikawa pale. Halafu utovu wa adabu mkubwa ni clap hands, pa pa pa, anainuka mtoto mara moja anakusanya juzuu cha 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 cha. Ala, hii ni Qur'ani bwana we. Utaifunga vipi kwa namna ya kupiga makofi? Na vipi utampokonya mtu juzuu katikati ya aya hajafika mwisho wake popote pale, hata kama ni katika maneno ambayo wanayasema makafiri ndio unamalizikia pale. Uende pahala maalumu, usimame kwa kituo, kwa heshima na taadhima palipoelekea kusimama.
Anakatiwa mtu namna kama ile, halafu baadaye pale ni kwa mambo ya maskhara, mambo ya michezo, watu waliolelea zaidi pale ni kukata halua na hivi na hivi. Hii ndo sisi ukomo wetu tumefikia pale kwenye Qur'ani, ukomo tumemalizia pale kwenye Qur'ani kwa hakika. Inshallah tutakuja kuendelea tena katika darsa ya kesho, kuendelea na maudhui hii. Tuko katika sura ya Abasa, lakini tumefika pahala muhimu mno kuitakasa Qur'ani kutokana na zogo walolitia mashia kuiharibu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, kutia madhumuni ambayo sio kwa malengo maalum. Akikubali Muislamu pale Abasa pale Abu Bakar amekwenda mchomo kwenye Qur'ani Karim, ameitakidi sivyo. Pale Mwenyezi Mungu anasema na mtume wake, ingawa akatumia dhamiri al-ghaib Abasa, yani huwa hii third person singular, lakini baadaye aya zinageuka direct kumhutubia mtume, wama yudirika anta ya Muhammadi wama yudirika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra hakadha. Kwa hivyo tutakuja kuendelea tena na maudhui hii inshallah katika darasa ya kesho biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunakumbushana kuwa ukusanyaji wa michango yetu watakuwa nje ya msikiti tukitawanyika inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأماجد، enyi ndugu watukufu, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah.
Na kuhusieni kama ambavyo ninavyoihusia nafsi yangu mwanzo kumcha Mwenyezi Mungu. Katika khutba mojawapo miongoni mwa khutba zilizopita tulikuwa tukiishi katika wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na hadithi iliyopokewa na Bwana Mahmud bin Lubaid. Mahmud bin Lubaid amesema, kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alitoka siku moja mbele ya masahaba mjumbe wa Mwenyezi Mungu, faqala, akasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, iyyakum wa shirku sarair, tahadharini nyinyi na shirki ya siri. Qalu, masahaba ilibidi waulize, wakasema, ya Rasulullah, wa ma shirku sarair?